Nikwambie kwamba uko sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Wengi wamefurahishwa na ujio wa Cedric Kaze, lakini wakati furaha ikiwa inaendelea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, kocha Riedoh Bardien ambaye ni kocha wa viungo hayupo ndani ya kikosi hicho cha Yanga na anasema kwamba yupo katika majukumu ya timu ya taifa. Anasema baada ya kumaliza majukumu yangu nitawasikiliza kwanza viongozi wa Yanga ili kujua mwenendo wa mkataba wangu ambao unamalizika Januari, kama utaendelea au kusitishwa. Nitawasikiliza viongozi wa Yanga kwanza ili kuweza kujua mwenendo wa mkataba wangu ambao unamalizika mwezi Januari, kama utaendelea au kusitishwa. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo kocha wa viungo Riedoh Bardien ambaye hayuko hivi sasa katika kikosi hicho cha Yanga, na taarifa zimekuwa zikieleza kwamba huenda ndio kwa heri pia kwa kocha huyo, ama huenda asirejee tena katika kikosi hicho cha Yanga. Na siku chache hivi zimepita alisikika akizungumza Hersi Said kuhusiana na kocha huyu wa viungo.
Katika benchi letu pia tumepungukiwa na walimu wawili, Rido ambaye ni fitness coach, lakini pia physio Mr. Farid. Hao walimu wawili wamepata dharura za kifamilia, wako South Africa. Rido alipata mtoto miezi kadhaa iliyopita na ana issue nyingine pia ya kifamilia ambayo imemfanya arudi pia kule on temporary. Kwa hiyo tunaangalia uwezekano kama tutaweza kumpata haraka iwezekanavyo au tutatafuta replacement yake. Kwa hiyo niseme tu wazi pia kuhusu hao walimu wawili, tutapata mahitaji yao, lakini kwa sasa upande wa physio tunaye daktari ambaye ana take care pale timu kama mbadala wa physio, kwa hiyo mambo yanakwenda. Tunaye pia kijana ambaye ni mtaalamu wa viungo pia yuko pale kwa ajili ya kukava hiyo nafasi ya physio.
Pengine umesema hauwezi kuzungumzia sana kilichofanya mkafikia maamuzi ya kuachana na kocha, lakini kuna yale ambayo hamyataki kuyasema viongozi na yamekuwa yanatoka nje pia, japo sio rasmi. Kuna taarifa kwamba miongoni mwa yaliyoyafanya uongozi kufikia makubaliano ya kuachana na kocha ni tabia aliyokuwa nayo kocha ya kushindwa kukaa vizuri na wachezaji wake kama baba yao mkuu, na mwisho wa siku kuanza kuwavunja moyo wachezaji hata wakiwa kambini au mazoezini. Mlilipata hili na inaweza ikawa ni sehemu ya sababu?
Kama nilivyosema, nisingependa kueleza in details kitu gani kimetufanya tuachane naye, lakini kwa ufupi tu hatukuwa tumeridhishwa na baadhi ya vitu. Sisi kama waajiri tulikuwa tunategemea angefanya baadhi ya vitu ambavyo vipo katika portfolio yake kama kocha mkuu, lakini vitu hivyo hakuwa amevifanya. Kwa hiyo na hatukuwa na nafasi ya yeye kuendelea kuvifanya kwa sababu sio sehemu ya falsafa zake. Kwa hiyo kwa namna hiyo nisingependa kwenda in details kitu gani alikikosea, hapana. Tumekubaliana kimsingi kupart ways na yeye, yeye atashika njia zake na sisi kama klabu ya Yanga tutatafuta mwalimu mwingine.
Tunafahamu wewe ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili pamoja na mashindano, lakini pia ni mwekezaji ndani ya GSM ambao ni wadhamini wa timu ya Young Africans. Na huwa mnaweka bonus kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi Simba pamoja na Yanga. Je, kwa msimu huu tutegemee mkifanya tukio kama hilo ama kitu kama hicho kwa wachezaji wa Young Africans pamoja na benchi la ufundi?
Motisha ipo na tunafanya bonus, ni culture yetu kufanya bonus. Klabu ya Yanga ina mfumo wa bonus na sisi pia tu kama wadhamini tunaisimamia hiyo kwenye upande wa bonus kwa kusaidia kutoa bonus. Mpaka sasa wachezaji wetu wanapata bonus toka ligi imeanza. Utaratibu tu ni kwamba wachezaji wenyewe wameomba tusiwe tunazitangaza zile bonus. Inaonekana kuna madeni yanakuja mengi kupitia kwao, lakini tunatoa bonus na mpaka sasa bonus zote tumeshazitoa except mechi ya juzi ya Coastal Union, lakini pia kuelekea kwenye mechi yetu kubwa ya Simba na Yanga tutatoa pia bonus, lakini itakuwa katika level ya confidentiality, itakuwa between sisi wadhamini na club pamoja na wachezaji.
Nimekukumbusha tu hapo ni Hersi Said wakati alivyozungumza na kuweka wazi kuhusiana na Riedoh Bardien. Karibu sana, utafahamu pia kile ambacho amenukuliwa nacho Riedoh Bardien sasa, ama kile ambacho amekizungumza akiwa katika majukumu yake ya timu ya taifa. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, Kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambie asante na heshima sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo. Taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ukurasa wetu wa Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Realboy Eva kwenye Twitter pamoja na Instagram, andika REALBOY EVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima na tafahamishana mengi zaidi kupitia kwenye hendo hizo. Sasa tayari kocha mpya wa Yanga Cedric Kaze ameshakwisha kuanza kazi ya kuweza kukinoa kikosi hicho, lakini kama ambavyo umesikia hapo awali kwenye kauli ya Engineer Hersi Said kuhusiana na Riedoh Bardien, wengi wamekuwa pia wakiuliza kuhusiana na kocha huyo yu wapi na kwa nini hayupo katika nafasi yake, na nafasi yake kama ambavyo umesikia kwamba wanaangalia replacement, maana yake ni kwamba kumweka mtu mwingine kwa wakati huu. Lakini Baden amebainisha kuwa wengi wanaamini yuko Afrika ya Kusini, lakini kwa sasa yupo katika majukumu ya kitaifa kwa maana ya timu ya taifa. Amenukuliwa na taarifa hii kupitia chanzo cha gazeti la kimichezo la Mwanaspoti. Anasema hivi, watu wengi wanafahamu nipo Afrika ya Kusini, lakini nipo Gambia katika majukumu ya timu ya taifa Bafana Bafana, na wiki iliyopita tulicheza mechi ya kirafiki na Congo. Baada ya kumaliza majukumu yangu nitawasikiliza kwanza viongozi wa Yanga ili kujua mwenendo wa mkataba wangu ambao unamalizika Januari kama utaendelea au kusitishwa. Siwezi kufanya uamuzi wowote kwa sasa. Nafasi kubwa nawapa Yanga ambao nipo na mkataba nao wa miezi mitatu kabla ya kuweza kumalizika na wao. Baada ya kutoa maamuzi ndiyo nitaelekeza ama nitaeleza ni kipi sasa kinafuata. Hizi klabu muda wowote unaweza kusitishwa mkataba ama unaweza kuweza kusitisha mkataba. Bado sijazungumza na kocha mpya wa hivi sasa, lakini pia bado sija fahamu, ingawa nasikia tayari ameshakwisha kuweza kuwasili. Kama nitapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye itakuwa vizuri na kuweza kufahamu mwelekeo wangu. Mwisho wa kumnukuu kocha Riedoh Bardien. Hii ni kwa mujibu wa chanzo cha gazeti la michezo la Mwanaspoti kuhusiana na Riedoh Bardien ambaye hayuko hivi sasa katika benchi la ufundi la Yanga ama hayuko sehemu ya kikosi cha Yanga kwa muda, na awali taarifa zake zilieleza kwamba amepata udhuru mara moja na kwenda Afrika ya Kusini kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa mwanzo, lakini kwa hivi sasa kama ambavyo umesikia ambavyo nimenukuu, anasema kwamba yupo katika majukumu ya timu ya taifa. Big up sana kwa Sauda 123, lakini pia big up kwa Mariam Lungange, lakini pia Julius Senzia, Papli Gwande, K Patrick Dominic na wengine wengi zaidi ambao nitaendelea kuweza kuzitoa big up zao kwenye taarifa zetu zitakazofuatia. Nikukumbushe, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi zaidi kwa uzuri zaidi, basi jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako au mtu mwingine yeyote yule wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.